أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا والوالدين يا تواب. الحمد لله الذي جعل الإسلام دينا وتعليمه دستورا وآدابه أخلاقا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amin. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakuna budi kuzirudisha shukurani tena kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametujalia tena tukaweza kuipata ama tukaweza kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu. Hizi ndugu zangu Waislamu si nguvu zetu wala si majivuno kwetu na majigambo, isipokuwa ni taufiki na rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache tuweze kumrudishia shukurani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuseme alhamdulillahi ala kulli hal. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumechukua fursa hii adhim, tukichukua dakika 15 hivi ili kuweza kuelimishana na kukumbushana maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayohusiana na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hunu. Nikinukuu aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba anawaambia sisi waumini ambao kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Al-Qur'anul Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala aidan wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulingania katika Al-Qur'anul Karim akiwahutubia waumini ambao kwamba ni Waislamu, mimi na wewe ambao kwamba tumeweza kujaliwa kuingia katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulingania akituambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka ndugu yangu Muislamu, katika aya hii tukufu Mwenyezi Mungu anazungumza na wale ambao kwamba wameenda kumwamini nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wale ambao kwamba wana imani. Hazungumzi na Muislamu yoyote, kwani katika Waislamu wapo ambao kwamba wanajinasibisha kwamba ni Waislamu, lakini bado hawajamwamini nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado hawajakuwa na imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana kwa kufuata yale ambayo kwamba anayataka Mwenyezi Mungu na kukatazika na yale ambayo kwamba ameyakataza nani? Mwenyezi Mungu. Bimaana ya kwamba unapokuwa wewe una imani, lazima utafuata yale ambayo kwamba ameamrisha Mwenyezi Mungu na kuepukana na yale ambayo kwamba ameyakataza Mwenyezi Mungu. Kwa mnasaba huo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuongelesha wale ambao kwamba wana imani, akasema kutiba alaikumus siyam, imefaradhiwa kwenu nyinyi nini? Funga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, vile vile amewafaradhisha nyinyi Mwenyezi Mungu siamu, kufunga, kama vile ambavyo kwamba umati mwingine uliokuwa umepita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alienda kuwafaradhia faradhi ya funga ama ibada ya funga. Lakini sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa amewafaradhishia nyinyi waumini ama sisi waumini hii siamu ni kwa malengo gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la'allakum tattaqun, ili mupate ucha Mungu. Sasa basi, khutba yangu ya leo katika kuifungua darasa hii ya Ramadhani, ili tuingie katika funga ambayo kwamba ni ya kisawasawa, twende kuelezeana ni nini ucha Mungu, ni zipi sifa za wacha Mungu, ili tuweze kujifanya nini, kujipamba nazo, ili hatima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama utakapokuwa umeisha, tuwe tumeingia katika wale wacha Mungu kisawasawa. Sasa basi, manuhumul muttaqun, ni kina nani hawa ambao kwamba wanatakiwa wawe wacha Mungu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Humul ladhina, ni wale ambao kwamba ausafahumullahu, alienda kuwasifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa takriban 9-7 hivi, ili uwe ni katika wale wacha Mungu. Na kuomba ndugu zangu, na kuomba ndugu yangu Muislamu, tuambatane pamoja ili uende kuzifahamu na kuzisikia hizi sifa za wacha Mungu, ili mimi na wewe tuweze kujipamba nazo, ili kwa ajili utakapokuwa umeisha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, asa Mwenyezi Mungu nasi akatuhesabu ni katika wale ambao kwamba watakuwa wanaitwa almuttaqun. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale wacha Mungu na sisi. Sifa ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Al-Qur'anul Karim, alladhina yunfiquna fi sarra, ni wale ambao kwamba wanatoa wakati wao wana furaha, wakati wao hawana dhiki, wanatoa kumpatia mja au kumpatia mtu kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ili tujipambe katika sifa za wacha Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lazima tuwe na hii sifa ya kutoa kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani mtu atakapokuwa ametoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoa kile kichache, Mwenyezi Mungu anamlipa kwa wingi. Hasanatun biashri amthaliha, unapofanya wema moja katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ukumbuke ya kwamba Mwenyezi Mungu anakulipa 1 kwa 10. Kwa hiyo alladhina yunfiquna fi sarra, wale ambao kwamba wana sifa ya uchamungu lazima wawe wana ile sifa nini? Ya kutoa wakati wao wako na furaha. Wadharra, na vile vile ile yule mtu ili awe katika sifa ya mcha Mungu ama ya uchamungu, vile vile awe anatoa wakati wa kuwa yeye ana shida. Kwa hiyo wakati wa shida we unatoa kwa ajili ya Mungu, na wakati wa raha unatoa kwa ajili ya nini? Wakati kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni sifa ya wale wacha Mungu. Kisha akaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walkadhimina alghaidha, na wale wenye kuzificha hasira zao.
Kwa hiyo katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, haifai mtu kuwa na hasira na chuki ya kumchukia ndugu yake Muislamu bighairi alasbab. Hata kama wewe una sababu, hauna sifa ya kumchukia ndugu yako Muislamu kwa pasi na nini kujua fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo walkadhimina alghaidha, na wale ambao kwamba wanaficha hasira zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama wewe una hasira na mtu amekukosea kwa njia hii ama njia nyingine, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inapaswa wewe uweze kuificha ile hasira yako kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili uingie katika ile sifa ya mcha Mungu, basi uwe na hii sifa walkadhimina alghaidha, sifa ya kuficha hasira. Sifa nyingine ambayo kwamba inampelekea mtu atakapokuwa amejipamba nayo awe ni mcha Mungu, wala afina anin nas, watu wawe ni wenye kusamehana. Kwa hiyo ili wewe katika wacha Mungu ambao kwamba wanatarajiwa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani wawe wacha Mungu, lazima ujipambe na sifa ya kusamehe ndugu yako Muislamu. Wallahu yuhibbul muhsinin. Na vile vile ukumbuke ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda zaidi wale ambao kwamba ni wenye kuyafanya matendo ambao kwamba ni mazuri. Kwa hiyo hakuna sifa kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi isipokuwa ile sifa ya mtu kumsamehe ndugu yake Muislamu. Lianna Allaha afuun, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya kusamehe. Yuhibbul afwa, vile vile anapenda waja wake wawe na sifa za wenye za kusameheana. Kwa hiyo itakapokuwa wewe unafunga lakini hautoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kumsaidia yule ndugu yako Muislamu ambaye kwamba hana, basi utakuwa bado haujakuwa na sifa ya almuttaqun. Ikiwa wewe hauwezi kuzizuia hasira zako dhidi ya Muislamu mwenzako, ndugu yako Muislamu, basi utakuwa bado haujakuwa katika ile sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema katika Qur'ani, la'allakum tattakun, ili mpate nyinyi kumcha Mwenyezi Mungu, bado utakuwa haujaingia katika sifa hiyo. Wala afina anin nas, itakapokuwa wewe umeifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani lakini haujajipamba na sifa ya kusamehe, basi utakuwa bado haujakuwa katika ile sifa ya wacha Mungu. Kadhalika vile vile kala Isa alayhi salam, amesema Nabii Allah Isa alayhi salam fil Injil, katika kitabu kitukufu cha Injil, vile vile naye anahimiza katika zile sifa za watu kusameheana. Anasema Isa alayhi salam, in ghafartum linnasi zallatihim, nyinyi mtakapokuwa nyinyi mmewasamehe watu yale mapungufu yao, yale makosa yao, mkaa tayari kuwasamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, natija yako ama natija kule kusamehe, yaghfir lakum aidan abukum samawi, ataenda kuwasamehe nyinyi Mola wenu ambaye kwamba yuko mbinguni. Bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atafanya nini? Ataenda kuwasamehe. Angalia ndugu zangu Waislamu, swala hili la kusamehe au sifa hii ya kusamehe, hata mitume ambao kwamba wametangulia wameenda kuhimiza watu wawe na sifa za kusamehana. Na tunapokuwa sisi na sifa za kusamehana, moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuweka katika lile gurupu la almuttaqun. Kisha akiendelea Isa alayhi salam akituelezea kwamba wa in lam taghfiru linnasi zallatihim, na itakapokuwa nyinyi hamjakuwa tayari kuwasamehe ndugu zenu Waislamu kwa zile tofauti, kwa zile mapungufu zao ambazo kwamba wako nazo, la yaghfir lakum abukum samawi, vile vile naye Mola wenu ambaye kwamba yuko mbinguni hatokuwa tayari kuwasamehe. Kwa sababu gani? Haujakuwa wewe tayari kumsamehe ndugu yako Muislamu kwa yale makosa ambayo kwamba ameenda kufanya nini? Kukukosea. Itakapokuwa wewe ndugu yangu Muislamu unamkosea Mwenyezi Mungu usiku na mchana, masaa kwa madakika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kukusamehe, Vipi leo haujakuwa tayari kumsamehe ndugu yako Muislamu, kisha wewe unaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na hali ya kuwa unaitarajia takwa, moyo wako uwe na takwa, ucha Mungu. Vipi utakupata ucha Mungu na hali ya kuwa katika nafsi yako haujakuwa tayari kumsamehe ndugu yako Muislamu? Kwa hiyo ili uwe mcha Mungu lazima urudi kwa Mwenyezi Mungu na ujivishe katika sifa hizi ambazo kwamba tumeenda kuzitaja, na utakapokuwa umejivisha sifa kama hizi ambazo kwamba ni tukufu, basi moja kwa moja utaenda kupata utukufu na utaenda kuipata radhi ya Mwenyezi Mungu na utaenda kuipata ile takwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kutuelezea katika Al-Qur'anul Karim aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi Aljalil, asema afdalul fadhail, miongoni mwa vitu ambavyo kwamba ni bora, miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni bora, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, antasila man kata'aka, ni kumuunga yule ambaye kwamba ameenda kukukata. Ili upate daraja tukufu, upate fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ni uwe tayari kumuunga yule ambaye kwamba amefanya nini, amekukata. Ulikuwa ndugu yako Muislamu azungumzi na wewe, wajibu wako wewe ufanye nini? Uzungumze naye. Jirani yako alikuwa amekukata, huzungumzi naye, uwe tayari kuzungumza naye kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa lengo ya kuupata ucha Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watuti man haramaka, na umpe yule ambaye kwamba ana tabia ya kukunyima. Mtu akusaidii, mtu akufanyii vizuri, mtu akufanyii wema, lakini wewe unawajibika kwako fanya nini? Umfanyie ihsani. Huo ndio Uislamu na ndio dini ambayo kwamba tunafundishwa watu wawe na sifa kama hizi. Kwa hiyo watuti man haramaka, na umpatie yule ambaye kwamba ameenda kukunyima. Watasfahu amman dhalamaka, na umsamehe yule ambaye kwamba ameenda kukudhulumu. Ndugu zangu Waislamu, dhulma haimaanishi ya kwamba ni mtu akuchukulie kitu chako, ni mtu akuibie. Haimaanishi dhulma hii ndio dhulma. Kule mtu kumkosea heshima, kumvunjia mtu cheo chake, kumvunjia mtu heshima yake, hii vile vile ni dhulma. Utakuwa umefanya nini? Umemdhulumu yule mtu. Kwa hiyo mtu atakapokuwa amekuvunjia heshima yako, amekusengenya, amekukosea kwa aina yoyote ya dhulma, miongoni mwa sifa njema ni mtu kufanya nini? Kwenda kumsamehe kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakapokuwa wewe una sifa ya kumuunga yule ambaye kwamba amekukata, na kumpa yule ambaye kwamba amekunyima, na kumsamehe yule ambaye kwamba amekudhulumu, basi utakuwa wewe umeingia katika sifa ambazo kwamba azipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na azipenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hizi ndizo adabu na akhlaki na tarbia ambazo kwamba alienda kuzihimiza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam watu waishi na sifa kama hizi, sifa za kusameheana, sifa za kupeana, sifa za kufanya nini, za kuungana. Kwa hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili watu wawe katika wacha Mungu, lazima watu ni wenye kuhurumiana, watu wenye kusikitikiana, watu wenye kuungana, watu wenye kupeana, watu wenye kufanya nini? Kusameheana. Ndio pale akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu watakapokuwa ni wenye kutaka msamaha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, watu waende mbio kutoka kuzitaka fadhila kama hizi. Kisha akaendelea katika zile sifa za wale wacha Mungu akasema, walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao kwamba muda na wakati na zama watapokuwa wamefanya makosa, au dhalamu anfusahum, au wakajidhulumu wenyewe nafsi zao, wakaacha kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kukatazika na makatazo ya Mwenyezi Mungu, hawa ndio watakuwa wamejidhulumu nafsi zao. Kwa hiyo anasema walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao kwamba wakati wanapokuwa wamezidhulumu nafsi zao kwa kufanya machafu, Dhakarullaha, wakaenda kumkumbuka Mwenyezi Mungu, wakakumbuka kwamba haya ambayo kwamba tunayafanya hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Wakamkumbuka Mwenyezi Mungu kwamba tunaenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala yote haya, wakajirudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kutaka istighfari. Fastaghfaru lidhunubihim, wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa yale makosa yao ambayo kwamba wameenda kuyafanya. Mwenyezi Mungu amesema watu waswali, wakawa hawaswali tena, akamwomba msamaha Mwenyezi Mungu, akarudi katika ibada ya sala. Katika makosa yote ya uzinifu, ya uzinzi, ya kusengenya, ya zinaa, wakamrudia Mwenyezi Mungu kwa kumtaka msamaha. Waman yaghfiru dhunuba ila Allah, kisha wakakiri ya kwamba hakuna yoyote ambaye kwamba anaweza kusamehe isipokuwa Mwenyezi Mungu, wakamrudia Mwenyezi Mungu. Walam yusirru ala ma falu, kisha wakawa hawawezi kuendelea kwa yale makosa ambayo kwamba wamemkosea Mwenyezi Mungu, wamewakosea wanadamu wenzi wao, wakakiri ya kwamba hawatorudi kwa makosa kama hayo. Wahum yaalamun, unao wakajua kwamba wataenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu zidi ya makosa haya, wakamwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi natija ya watu hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ulaika jazaohum, watu hao malipo yao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfiratu min rabbihim, wataenda kupata msamaha ambao kwamba unatoka kwa Mola wao. Na si msamaha peke yake. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyopenda watu kama hawa, anasema wa jannatun, atenda kuwapatia zawadi watu hawa ya pepo ambao kwamba tajiri min tahtiha al-anhar, inapita chini yake pepo kama ile mito mizuri mizuri, mito ya maziwa, mito ya asali, mito ya maji tamu. Khalidina fiha, watenda kuingia katika pepo kama hiyo ambayo kwamba imeisifu Mwenyezi Mungu kwamba chini yake inapita mito mizuri mizuri ya maji, ya maji mazuri, ya asali, ya maziwa. Watenda kuingia katika pepo kama ile. Wa neema ajrul amilin, na hiyo ndio itakuwa ndio neema kubwa ya ujira ya wale ambao kwamba wameenda kuyatenda matendo mema hapa ulimwenguni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, lazima watu waweze kujipamba na sifa kama hizi za kutoa wakati wana raha, wakati wana shida, wawe na sifa ya kuficha hasira zao, wawe na sifa ya kusamehe ndugu zao Waislamu, wawe na sifa ya watu kufanya nini? Kuungana kizazi waliokotana, wawe na sifa ya kuhurumiana kwa wale ambao kwamba wawe na sifa za kupeana wale ambao kwamba hata kama mtu amekunyima umpatie kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kusameheana wale watu ambao kwamba wameenda kufanya nini? Kukoseana kwa makosa ya aina yoyote, watu wawe tayari kwenda kuwasamehe ndugu zao Waislamu kwa ajili ya kutafuta nini? Radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili ya kutaka ucha Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile anasema ataibu kaman la dhamba la, yule ambaye kwamba ataenda kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, atakuwa kana kwamba hana madhambi yote wala hana makosa yote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anadamu tauba, yule mtu kwenda kujutia kwa yale makosa yake ambayo kwamba ameenda kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile ndugu zangu Waislamu, ni tosha kuwa ni toba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama vile Mwenyezi Mungu alitulingania sisi ambao kwamba tuna imani, akatwambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaikumus siyam, imefaradhia juu yenu nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile vile walivyofaradhia umati ambao kwamba waliokuwa kabla yenu nyinyi, lengo na madhumuni la'allakum tattakun, ili watu wapate ucha Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nyinyi ndugu zangu Waislamu, tujivalishe na kujipamba katika sifa tukufu kama hizi, sifa za kuwa za watu kufanya nini? Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapokuwa tunajivalisha sifa kama hizi, basi tutakuwa tunapata ucha Mungu wa kisawasawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Ta'ala, Haya machache Mwenyezi Mungu ayajalie ni yenye kuleta faida kati yangu mimi ambaye kwamba nimezungumza na katika nyinyi ambao kwamba mmesikiliza. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana. Na insha Allahu Taala kipindi ambacho kwamba kitakuja tutaweza kuelezeana uwajibu wa watu kufunga ama uwajibu wa funga. Watu wanafaa wafunge kijinsia gani? Watu wanafaa waache mambo gani? Watu wanafaa wajipambe na mambo gani ili watu sifa nani funga zetu zikubaliwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natarajia haya machache yametosha. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afw ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina ya tawwab tub alaina waghfir lana walwalidina ya tawwab.
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki. Believe you guys you're going far kwa sababu nimeona mna experience na maswali mnayouliza, yani everything is perfect. LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki.
Yo, this is King Kaka and you're watching LavishHat TV. Keep it locked.
Hey yo, what up, what up? It's your boy Khaligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh. And you know who I'm rocking with, LavishHat TV. And this is the CEO right here, as you can see. So respect the OGs, respect LavishHat TV. Respect.